So umeletwa Mathare, pata Mathare imewaka kama kawa. Kocha Anti atakangi mchezo, Lazima ukeep time.
Ay, sana.
Zoezi lazima ujitume, na Mathare kila mtu anajua ball.
Sana.
Umpata hii Eunice Mwangi amewaka, Pata Maguire.
Sana. Tulipata Maguire.
Watu walikuwa wamewaka mbaya. Mumo, Ai, Mathare.
Alikuwa Tulipata kupanda na kushuka fullback. Alikuwa ananibamba by the way. Then venye nikakaa Mathare nilisign huko. Kitu yenye ilinibamba Mathare, coach Anti alini welcome poa na maplayer wakani welcome poa. But sasa the more nilikuwa naenda kulikuwa na first team na second team. Sasa nilikuwa part of second team. Of which Mathare kuna competition Sana.
Hatari sana.
Mathare kuna competition ingine ile like kama huwezi make it, coach hawezi kupatia chance. Juu kuna first team, alafu second team kuna wenye anatoka second team anaweka karibia watu watatu, watano. Sasa mi nilikuwa one of them. Nilienda huko Alikuwa ananitoa at least but alikuwa ananipatia game.
Wa second team.
Ikafika mahali mi nilikuwa nashindwa juu Mathare haikuwa na pesa ile poa. Na mi nilikuwa natoka Kibra, Kibra.
All the way. Ukikuja Maisa kutrain.
Maisa,
So fare nini na time.
Na hiyo saa hiyo time nayo ni kurauka. Tulikuwa tuna train by 9 huko grao. Saa hiyo nilikuwa narauka around 6.
Unatoka kama mtu anaenda job. Juu hiyo pia ni job.
Alafu tena kurudi, unarudi unafika kitu saa 10 ama umechoka, hata hujafanya kitu yoyote.
Umechoka. Hujafanya kitu yoyote.
Sa like ikafika mahali mi nilichoka tu, nikasema kai.
Acha boli ikae.
Si hacha boli ikae, ni ile like nilifika mahali hadi nilikuwa naomba mum fare anisaidie na fare. Sa mama akaniambia hapa pale penye unaomba fare, unaniomba fare, utakuwa unanitegemea kila siku. So hiyo kitu ilinihit kwa akili nikasema ai, haina haja. Nilicheza tu half a season na Mathare. Second leg mi nikatoka. Coach Anti by the akaniuliza mbona nimetoka. Nikamwambia kila kitu. Hadi OTM akaniambia hivi, nikamwambia mi naye vitu zimekuwa ngumu kwangu. Fare ni mimi najitegemea na ni mbali nini. Sasa ingekuwa better ningekuwa naishi huku, hiyo naye ningekuwa nakuja. But all the way from Kibra kuamka asubuhi tena kufika jioni
Inakuwa ngumu kwako.
Inakuwa ngumu. Sasa nikakaa nikajiambia tu acha tu nikae hii second leg ikiisha, then nitatafuta timu. Tena tu nikaenda tu back to my position kwa coach Solomy nikamwelezea kila kitu.
The agent.
Agent. Nikamwelezea kila kitu akaniambia ilikuwa nipeleke Zetech. But challenges pia ilikuwa sijui coach wa Zetech sijui alimwambia nini but hakuniambia. All of a sudden nilisikia tu amefume akaniambia uendi huko. Heri ukae tu home.
Ili ukae tu home. Hey.
Sasa mimi nikajua hapa kuna kitu mbaya.
So uko na expectation unaenda kucheza Premier League because Zetech wako Premier League na wanafanya vizuri.
Premier, Sasa mi nilikuwa na hiyo yani hopes naenda kidogo hivi ananiambia uendi, kaa tu hapo tutakutafutia timu.
Hopes.
Ah, nikasema ni sawa ni sawa. Mi by the way mi na trust coach Solo. Yeye ndio huwa ananifanyia kila kitu. Sasa hata mwenye hata nilikuwa coach nilikuwa nampigia, sometimes ananitumia pesa hivyo. Sasa mi nikaobey tu maneno yake nikatulia, akaniambia atanitafutia timu. Ndo hii Sunderland akanipigia akaniambia kocha wa Sunderland anataka player. Nikamwambia by the way hata hiyo ni timu ya mtaa na sitakuwa na struggle juu ya fare. So nikaenda Sunderland. Obvious tu unajua venye mgeni tu anawelcomiwa poa hivyo, nikawelcomiwa. Tukaagree na coach Zu na Mo tukaagree na wao tu poa. Then ndo hii nimecheza hii season yote niko na Sunderland. Tumecheza first leg tulianza poa, tulikuwa tuna perform tu poa. But venye our top striker alienda
Hey.
Unajua sisi like ukipata sisi kama midfielders ukipata striker mwenye at least
Ako clinical kidogo.
Ukimpatia, sijasema Hao wenye tumebaki nao ni wabaya, but huyu alikuwa the best.
Naelewa na hata player yoyote mwenye ataelewa tu juu amecheza naye. Unajua kuna ule mwenye akiwa na ball, akiwa frontline, definitely hata team iko na confidence.
Mboya. Unaona sasa kama alienda Girls Soccer na ako na 10 goals tayari. Imagine sasa alituacha akikuwa na 15 goals. Even though
So hiyo 25 goals in a season, tuseme hivyo.
Yeah. So venye coach alimpatia na katikati ya season, mi kama midfielder, like, nili give up. Nikasema, kai, huyu ndo mtu mwenye alikuwa anatubeba, like unajua sisi ka midfielder, sisi ball zenye tunapigaga ni long ball. Yeye hizo long ball zote yani akibaki one on one unahesabu tu ni bao.
Bao.
Sana nikasema tu ni sawa, ni sawa. Hao wengine na watrust, but si vile sana venye nilikuwa na trust Faith Mboya. Faith Mboya ni best striker.
Mboya.
Sana.
Mboya. Watu wanakusifu, watu wanakulilia. Tutamleta show by the Akuja tuambie mbona ni nini alikuwa anapeana yenye imefanya coach, wachezaji mlikuwa mnampenda, alikuwa ana relate na nyinyi vizuri.
Mboya ni like, ni striker mwenye ako na akili. Akikuwa na ball ama akibaki hivi one on one, yeye anajua kitu ya kufanya. Yeah, last year Deda na hao wengine wa timu yetu bado mi nawatambua. Walitusaidia, but ni vile sasa nani, second leg ilikuwa Ngumu, challenges zilikuwa hard.
ngumu. Mob sana.
Tunashinda venye sijui tutafanya aje. Chances naye tulikuwa tunapata, chance nayo tulikuwa tunazipata, siwezi kudanganya. Tulikuwa tunazipata, tunabaki hivi one on one, including sisi ma midfielder, sijui nini ilihappen, sijui venye watu walitoka, sijui venye mimi ilinihappenia, sijui kama ma player wengine iliwahappenia. But to me, venye coach alikuwa na Mboya, mimi ili
Ulilose morale.
Ili
So given chance sahi, eh? Given chance sahi ucheze na Mboya tena to the national team ama any other team yenye anacheza sahi, unasema wewe kama midfielder utakuwa na assist mingi sana.
By the way, aliniacha na Mboya aliniacha na 8 assists.
8 assists, the most recorded in the team.
Ni tunabishania, unaona mi na captain wangu tunabishania ma assist. Sasa unajua kitu yenye imenishinda, captain ako na bao mbili. Mimi sasa 8 assist, no goal.
One legea ifungi.
8 assist, no goal. Captain wangu ako na sijui 7 assist na 2 goals.
So kati yako na captain, nani ana attack na nani ni defending midfielder na nani ni attacking midfielder?
Captain wangu ni attacking midfielder. Mimi ni defending midfielder.
So hapo ndio maana anakushindia mabao.
Hapo ndo ananishindia. Alafu sasa ni skillful sana. Yeah.
Anaitwa nani?
Kavinya.
Kavinya. Kavinya, amemaliza nini na bao ngapi? Mbili.
Mbili.
Na assist?
Saba.
Assist saba. Which is a good thing by the way. Huyo ni mtu anafaa kuwa Beldine ashamuita hapo Harambee. Tumuone akifanya mambo yake, si ndio?
Mm.